Mamia ya kina mama walijitokeza katika jumba la KICC, wengi wakiwa na matumaini ya kunufaika na mipango ya serikali ya kuwawezesha kiuchumi. Katika kusherehekea mapema siku ya wanawake duniani, Rais William Ruto ameongeza kitita cha hazina ya wanawake.
Hiyo pesa ya kina mama sasa tutaongeza kutoka shilingi bilioni 4.5 hadi bilioni 13.5. Sasa hakuna haja ya makaratasi, hakuna haja ya kujua ni nani atapatiana, hakuna kupeleka fomu mahali popote. Sasa tumebadilisha, mutapata pesa moja kwa moja.
Kulingana na kina mama hawa walio katika vyama mbalimbali vya biashara, ilikuwa ni mtihani mkubwa kupata fedha kutoka kwa hazina ya ujasiriamali ya wanawake.
Kwa kuwa tumekuwa na ghost workers, unapata ndio upate loan, unapitia watu wengi, na mwisho wa siku hata unaweza kosa, kama kikundi mnaweza kosa.
Wenye wakati unakopa, kuna wenye wanakuambia uweke asset, baadaye wanaichukua.
Tulikuwa tunapatia pesa intermediaries, alafu wale intermediaries wanaenda kukopesha pesa kwa kina mama, wanawalipisha karibu 9%.
Wakati huo huo, Rais amezindua awamu ya pili ya watakaofaidika na hazina ya Hasla. Mikopo ya awamu hii itawalenga wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wa kati. Hazina ya wanawake itakuwa chini ya hazina ya Hustler Fund, huku kukiwa na mabadiliko kadhaa tofauti na iliyokuwa awali. Wenye biashara ndogo ndogo waliahidiwa kupata fedha hizo kwa muda wa miezi 3, 6 au 9. Kutokana na kuwa na kina mama wengi ndio huwa jikoni mara nyingi, Rais alikariri ahadi yake ya kupunguza gharama ya gesi.
Leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huku taifa likikusudia kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake ifikiapo wiki ijayo tarehe 8, miale ya wanawake katika biashara inaonekana kupenyeza. Hata hivyo, upande wa uongozi ni suala ambalo hadi kufikia sasa litasalia la atiati. Milia Kisienya kutoka kaunti ya Nairobi, runinga ya K24.